Mpenzi mtazamaji, leo hii tunayazungumzia mambo ambayo yameonekana kumkasirisha William Samoei Ruto kwa sababu alisema aliweza kumfikia Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, na akasema kwamba amekataa wakifanya kazi na yeye ameamua tu kujiunga na upinzani, lakini inaonekana amejawa na hasira sana kwa sababu kila siku anamtusi Uhuru Kenyatta na upinzani, anasema sponsor. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye alitabiri mengi kuhusu siasa za William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta. Leo hii tupo hapa, labda tuambie, je, kuna any chance ambayo labda Uhuru Kenyatta atajiunga na William Samoei Ruto ama yeye hataki kukua katika baadhi ya wale ambao watakuwa wanahukumiwa kwa sababu ya kile ambacho kilifanyika katika utawala wa William Samoei Ruto? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Wewe unanitazama popote ulimwenguni, nakusalimu katika jina la Yesu. Na siku ya leo mimi nataka nizungumze tu kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwangu. Maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho huvuna. Wakati umepanda mema utavuna mema. Wakati wa uongozi wa Rais Ruto, nani, Uhuru, kama kuna mtu angepanda mema kwake ni Rais Ruto. Kama kuna mtu alikuwa na nafasi ya kusapoti Uhuru Kenyatta ni mtu anaitwa Rais Ruto. Lakini tunaona kipindi chochote katika utawala wa Rais Uhuru, kama kuna mtu alimpiga vita ni Rais Ruto. Kama kuna mtu alimkashifu ni Rais Ruto. Kama kuna mtu alimtusi ni Rais Ruto. Na kuna msemo unasema kwamba mtu uking'atwa na nyoka, hata ukiona mshipi unaogopa. Hivyo kama kuna mtu alikuwa na pingamizi kubwa sana na uongozi wa Rais Uhuru ni Rais Ruto. Kwa hivyo nafikiri kwamba kile alipanda ndicho anachovuna kwa sasa, kwa sababu kama angelipanda upendo angesupport Rais Uhuru mpaka dakika ya mwisho. Rais Uhuru naamini kwamba angemsupport hata itamu yake. Lakini kama alikuwa adui mkubwa, alipanda uadui, mbegu ya uadui ni yeye mwenyewe alipanda. Alipanda yeye mwenyewe na mdomo na kinywa chake na mikono yake mwenyewe kwa kumkashifu Rais Uhuru, kwa kumuita mtu ambaye si mtu mzuri, na alieneza chuki ya Rais Ruto Kenya mzima mpaka watu wakaanza kukashifu Rais Uhuru Kenyatta. So kile ambacho anachozungumza saizi ama anachokipitia sasa ni mavuno ya kile alichopanda mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema apandacho mtu ndicho avunacho. Na ile chuki alipanda ndani ya Rais Uhuru Kenyatta ndiye anayepata sasa kupokea kwa Rais Uhuru Kenyatta, na asitarajie kupendwa na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hatampenda kwa sababu Uhuru Kenyatta pia alimuogopa, aliogopa kuwa rafiki wake wa karibu, na asitarajie kwamba kuna wakati labda atakuwa rafiki wa Uhuru Kenyatta, kwa sababu nafikiri chuki aliyoipanda nafikiri iliweza kumfanya Uhuru akae mbali na yeye. Kwa hivyo mambo mengi anayefanya, anayepitia sasa ni mavuno ya kile alichopanda kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Rais Ruto anasema wao ndio mafundi wa kisiasa. Labda imefikia wapi leo hii anamtafuta Uhuru Kenyatta amsaidie kwa wale watu ambaye anasema opposition wako hawana ajenda, hawana akili, anawaita mafala.
Nafikiri wakati kuna jambo ambalo mimi nitaeleza ambalo mimi ninalijua kwamba usidharau. Kuna pia kuna msemo unasema kwamba usidharau wakunga. Kuna msemo katika Kiswahili unasema kwamba usidharau wakunga mradhi uzazi bado ungalipo. Unaweza zaa na utukane mkunga, lakini utakapopata mimba tena, utakapofika wakati wa kuzaa utamhitaji the same same mkunga.
Wakati Rais Uhuru alipoungana na mtu anaitwa Raila Odinga, nani alitembea kila mahali akasema Rais Uhuru ameungana na mganga. Rais Uhuru ni mtu anatembea na waganga, wale watu waganga, wale watu wa nini wakitendawili, wale watu waganga. Lakini dakika ya mwisho alimuhitaji hiyo mganga na akamuita yule ambaye alimuita mganga na wakafanya kazi na yeye pamoja. So the same thing ambayo sasa anasema kwamba yeye ni profesa wa siasa, lakini hakujua pia hata maprofesa wanazaaga wale watu ambao pia ni profesa zaidi ya hao. Wewe unaweza kuwa ni mwalimu lakini unazaa profesa. So licha ya kujiita profesa, nafikiri imefika mahali anahitaji wale ambao waliowadharau. The same people aliyewadharau ndio wanaohitaji sasa. Na ndio nasikia kwamba usiwahi mdharau mtu. Ama waliokudharau, mna maandiko yanasema kwamba wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. So the same people waliowadharau wakina Uhuru ndio wanawahitaji sasa. Wale ambao waliona hawana maana kwake ndio wanahitaji sasa wamsaidie, wamshike mkono. Lakini nasema kuanguka kwa Rais Ruto mwenyewe ndiye alipanda alichovuna, kwa sababu Rais Mungu ndiye alimweka pale, watumishi wa Mungu ndio walimpigia kampeni ya kuingia mahali pale, lakini alipoingia pale alimweka Mungu chini, na alipomweka Mungu chini akainua miungu. Sasa hiyo miungu sasa tuone itamsaidia vipi? Ile miungu haitamsaidia kwa sasa.
Jumapili Uhuru Kenyatta aliandamana na wale viongozi wa upinzani kina Kijana Wamalwa, Kaluki Wangilu, yule Martha Karua, Kalonzo Musyoka, na akasema pale yeye hataki kuitwa sponsor. Imekuwa shida kwamba mtu yeyote ambaye anatoa pesa kusaidia labda upinzani kuweza labda kulainisha Kenya vile wanavyosema, imekuwa shida, lakini wakati rais anatoa pesa kusaidia watu wa ODM na wale wengine kumuunga mkono, hapo hapana shida kabisa.
Kuna msemo wanasema kwamba labda ati sijui mkuki kwa nguruwe. Unasemaje kwamba msemo unasemaje?
Mkuki mtamu kwa nguruwe,
Mkuki mtamu kwa nguruwe,
lakini uchungu kwa binadamu.
Lakini uchungu kwa binadamu. So Rais Uhuru anapotoa pesa kusupport broad based government, rais anafurahi pale na kusherekea na kupiga sherehe. Lakini wakati anapo support upinzani inakuwa uchungu sana kwa rais, halali usingizi, na anasikia vile ambavyo sasa anaweza muondolea rais asimuone mbele yake. Kuna kitu ambacho kinaitwa ubinafsi na kujipenda, self, eh? Kuwa selfish, kujipenda zaidi. Maandiko yanasema kama ni yeye kabisa anasema bado ni Mkristo, amri kuu ya Mungu, mpende jirani yako. Unapompenda jirani yako inamaanisha unampenda Mungu. Unapomchukia jirani yako unamchukia Mungu. So na unapochukia, una chuki, kuna kitu kimoja anazungumza kuhusu chuki. Wakati mtu nafikiri graduation ya moja ambayo kabla mtu awe mchawi huwa ana graduate kwanza na kitu kimoja kinaitwa na hiyo kuna hiyo degree inaitwa chuki. Kabla uwe mchawi lazima ugraduate na roho ya chuki. Mtu kabla awe mchawi anatanguliaga na roho ya uchuki. So ukitoka kwa chuki, na mtu akiwa na chuki, akitoka kwa chuki ana graduate anakuwa mchawi. So wakati mtu anajawa na roho ya chuki, basi tarajia agraduate akuwe mchawi. So kama rais wa Kenya nafikiri hapasi kuwa mtu aliyejawa na chuki na ghadhabu. Ni mtu anafaa kupenda watu wote, apende mpaka opposition na awapatie mpaka ulinzi, kwa sababu kama ana kibali cha Mungu akienda kwenye debe kibali kitampa ushindi. Lakini kama hana kibali cha Mungu, aingiwe na roho yule wa Kaini, Roho wa Kaini, Kaini alimalizia wapi? Kaini mahali alipomalizia, alimaliziwa na kuchukiwa na kila mtu. So nafikiri kwamba kama rais anapaswa aige mfano na awe kielelezo kwa watu wengine, kuonyesha yeye ni mtu wa kwanza namba moja, kuonyesha upendo kwa kila mtu. Lakini iwapo ataweka chuki mbele, hiyo chuki ndio itamfanya kwamba aanguke vibaya katika uchaguzi mjao.
Sasa hivi umeangalia siasa za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kusema ukweli ni kwamba ground mambo si mazuri sana. Leo hii kila siku tunaona watu kadhaa wakijitoa kwa kile chama cha UDA na kujiunga na vyama vingine ambazo ziko kwa sasa, DCP, Wiper, Linda Mwananchi na wale wengine. Inamaanisha kwamba hata saa hizi Rais Ruto bado hajaamini kwamba mambo sio mazuri, na labda siasa zake kutoka kwa sasa waonelea itakuwa vipi pale mbele.
Nasema kwamba rais alipanda chuki mwenyewe wakati tu ambapo yeye alimweka Mungu kando na akainua miungu ya kigeni, kwa sababu wakati unaanza kuinua miungu ya kigeni na kuanza kuabudu miungu mingine badala ya Mungu, basi kibali cha Mungu kinatoka juu yako, na kibali cha Mungu kikitoka juu yako, watu wanaanza kuchukia. Unabaki kama mtu, unabaki kama Kaini, kwa sababu unapobaki na ile roho ya Kaini, kila mtu anakuchukia, kila mtu anapokuona anaona adui. Saizi niambie, valia t-shirt ambayo imeandikwa UDA na imechorwa picha ya Rais Ruto, sidhani kama utaishi kukula hata Christmas. Huenda hata usikule hata Christmas, huenda hata usimalize hata siku mbili, kwa sababu tu chuki ya rais imeingia ndani ya roho za watu, kwamba hata mtu tu kuvalia nguo peke yake ambayo ina picha ya rais, unless avae tu nguo ya ndani peke yake ambayo iko na picha ya rais, lakini hawezi kuwa avaa t-shirt ama shati ambayo ina picha ya rais, kwa sababu chuki ya rais imeingia ndani ya roho za watu, wamemchukia kila mahali anapokwenda. So ni kumaanisha namna gani? Utawala wake umeingiwa na nini? Umeingiwa na kikomo. Utawala wake umeingiwa na kikomo, ama utawala wake umeandikwa kwenye ukuta kwamba umefika kikomo. So wakati huu nafikiri ni vizuri rais aweze kuandaa nyumba yake vizuri, apange nyumba yake vizuri, na atakapopanga nyumba yake vizuri, basi aweze kupumzika kama rais mstaafu, na atakapopumzika kwa amani, nafikiri tu watampatia heshima kwa sababu ya kwamba ameshawahi kuwa rais wa Kenya.
Hakuna chama kingine tangu tupate uhuru kama Wakenya kimewahi kataliwa, bado kipo katika uongozi, lakini Wakenya huku kwa sasa hivi tunazungumza, hakuna mtu ambaye anaweza tembea na shati ya UDA ama kofia ya UDA, lakini vyama vingine watu wanatembea tu kawaida kwa amani, lakini UDA imekuwa ngumu sana, hadi uoga umeingia watu ambao hata hawana haja na siasa. Inakuwa vipi?
Unajua, jambo la kwanza, kuna watu ambao wanasemaga wako ndani ya Freemason, lakini hawezi onyesha waziwazi, hawezi tembea akionyesha watu na amevalia t-shirt ya Freemason, lakini yuko ndani ya Freemason kwa sababu anajua akitembea na hiyo t-shirt pia ni hatari katika maisha yake. Ukiangalia kama chama kama cha KANU, saizi ukitembea na t-shirt ya KANU hakuna mtu atakuuliza swali. Hata utembee uende State House, hata utembee uende Hilton, hata utembee uende wapi, hata uzunguke Kenya mzima, hata uende Kisumu na t-shirt ya KANU hakuna mwenye atakuuliza swali. Hata uvae t-shirt ya Jubilee, hata uvae t-shirt ya chama cha Ford Asili, hakuna mtu atakuuliza swali mzima. Ati lakini vaa tu t-shirt ya UDA. Vaa t-shirt ya UDA. Nafikiri hiyo shati ukivaa pengine uvalie ndani ya zingine. Ama tu uitumie kama nguo ya ndani inawea. Nafikiri tutakuwa na usalama na watu. Lakini ni kuonyesha wapi kwamba utawala umekataliwa. Na utawala na nikwambia kwamba mtu akikataliwa na Mungu inamaanisha popote anapoenda amekataliwa.
Na hiyo ndio ishara ya kuonyesha amekataliwa.
Labda Bishop, tukikamilisha, kwa wale ambao ungependa kuzungumza nao wape namba ya simu.
Nambari yangu ya simu ni 0722744672. Unahitaji la kiroho, unahitaji labda kuna mambo yanakusumbua, unahitaji kujua mapenzi ya Mungu. Nambari ya simu 0722744672. Shalom, Mungu awabariki.